Hayo ni kwa upande wa huko Dodoma. Vipi kuhusu hapa jijini Dar es Salaam? Mwanahabari wetu anaripoti ya kwamba katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, vikosi vya ulinzi na usalama likiwemo Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, Jeshi la Magereza pamoja na Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na mazingira wameendesha zoezi la usafi pamoja na kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Jeshi la Wananchi kikosi cha 501 Base Workshop kikiongozwa na Luteni Kanali Athman Jambia Mohamed kiliendesha zoezi la usafi katika zahanati ya Mwenge na baadaye kujitolea damu.
Kwa wananchi wote ni kwamba tufanye kazi kwa kujituma, tuwe wazalendo, tusisubiri kusukumwa, tufanye kazi kwa sababu nchi hii itajengwa na wazalendo na kila mwananchi ni mzalendo. Kwa hiyo tumia uzalendo wako kuhakikisha unafanya kazi kwa kujituma. Na kwa viongozi ni kwamba ni lazima uwe na uongozi thabiti na ushirikishe wananchi katika kufanya maamuzi, katika kushirikiana nao, katika kufanya kile ambacho mnaona kinafaa katika maendeleo ya nchi.
Tunashukuru sana kwanza kwa kupata msaada kwenye mtaa wetu, lakini pia hawa ndugu zetu kuna wengine wanaogopa, kumbe ni watu ambao tunataka tuwe nao karibu. Kwa hiyo kitendo cha kuja kama hivi kushiriki katika shughuli za kijamii inaleta ukaribu zaidi kwa kushirikiana.
Katika eneo la ufukwe wa Aga Khan, maafisa na askari wa jeshi la magereza waliungana na wadau wa mazingira kuendesha usafi katika eneo hilo, huku mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo akiwa na askari wa jeshi la polisi waliendesha zoezi la kupanda miti katika ufukwe wa Ocean Road ili kudhibiti mmomonyoko wa udongo katika eneo hilo.
Usafi wa mazingira ni muhimu sana kwa afya zetu. Maana wanasema mazingira ukiyatunza basi na yenyewe atakutunza wewe. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kushiriki zoezi hili la kufanya usafi ili mazingira yetu yawe safi na ili yatutunze na sisi.
Shukuruni kwa mpango wa kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa zuri kuanzia kwenye fukwe hii, lakini kwenye viunga vyote vya maeneo ya wazi ya jiji la Dar es Salaam. Niwapongezeni kwa jitihada za kwenda kufunga taa na niwahakikishieni wananchi wa Dar es Salaam tunakwenda kufunga taa maeneo yote ya katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, leo ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania.